Wizara ya Afya kupitia na kushirikiana na wadau wa chanjo wameandaa zoezi la utoaji wa chanjo ya surua na rubela, na zoezi hili litafanyika nchi nzima, na miongoni mwa wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya ambayo nayo pia itashiriki zoezi la utoaji wa chanjo ya surua, ambapo walengwa wa zoezi hili ni watoto wote kuanzia umri wa miezi 9 hadi miezi 59. Na chanjo hii itatolewa katika kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya, ambapo kiufupi tunasema kwamba ni dispensary zote, hospitali za hospitalini pamoja na vituo vya afya. Pia chanjo hii itatolewa kwenye maeneo maalum ambapo ni makanisani, misikitini, sokoni, mashuleni na ofisi za viongozi wa vijiji au kata. Lengo la wizara kuleta hii chanjo ni kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa surua, na tutambue kwamba ugonjwa wa surua kama ugonjwa ni ugonjwa ambao unaenezwa kwa njia ya hewa na unasababishwa na virus. Na moja au baadhi ya dalili za ugonjwa wa surua, mojawapo ni mgonjwa anakuwa na homa kali sana, pia mgonjwa anakuwa na macho kuwa mekundu, pia mgonjwa huyo anakuwa na dalili ya kuota viupele, ambavyo hivyo viupele vinaanzia kwenye paji la uso na baadaye hivyo viupele vinasambaa mwili mzima, na hivyo inampelekea huyu mgonjwa kupata homa kali sana. Lakini huu ugonjwa unaweza kumpata mtu yoyote, isipokuwa ambao umri ambao unaathirika sana na huu ugonjwa ni kuanzia ni watoto wote walioko chini ya miaka 5. Na ugonjwa huu hauna kinga, bali kinga yake kubwa ni kumpatia mtoto chanjo. Atakapokuwa mtoto amepata chanjo zote mbili, ambapo ni kwa mwezi mtoto atakapofikisha miezi 9 na ambapo atakapofikisha mwaka 1.5, tunasema huyu mtoto ndio amepata kinga 100%. Sasa nini kifanyike ili kwamba huu ugonjwa usienee sana? Kikubwa ni wazazi na jamii kuelewa umuhimu wa chanjo ya surua na rubela. Na ugonjwa wenyewe ni ugonjwa ambao pia narudi tena kusisitiza unaenezwa kwa njia ya hewa, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na pia tukumbuke kwamba huu ugonjwa unasababishwa na virusi. Kwa hiyo magonjwa yoyote ambayo yanasababishwa na virusi, mara nyingi huwa tuna mgonjwa akija hospitalini tunamtibu kwa dalili ambazo zitakazokuwa zimeonekana. Kama akiwa na homa tutamtibu homa, kama akiwa na changamoto nyingine tutamtibu kulingana na dalili. Kwa hiyo tunachosisitiza sana wazazi na walezi wawapeleke watoto kupata hii chanjo ya surua. Na huu ugonjwa wenyewe ukimpata, haujalishi umempata mtu, yaani unampata mtu yeyote kuanzia miezi 0 hadi miaka, hata kama mtu anaweza kuishi miaka 1000 anapata. Lakini wanaoathirika sehemu kubwa sana ni watoto wote walioko chini ya umri ya miaka 5. Na tukumbuke kwamba kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi wa pili 2024 kutakuwa na kampeni ya utoaji wa chanjo ya surua na rubela. Hii chanjo inatolewa nchi nzima na itatolewa bila malipo wala gharama yeyote. Maana yake kwamba itatolewa bure kwa watoto kuanzia miezi 9 hadi miezi 59. Lakini pia tunasisitiza sana wazazi na walezi wajitahidi sana kupeleka watoto kliniki kwa ajili ya kupata chanjo za kawaida zile.